Matukio Live TV habari.
Hatuwezi kukaa tunasubiri tu, tumwambia muda mrefu noti zimetoka. Na hapa mwezi mmoja. Ambie ukweli. Kama ambavyo ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais. Tumeshuka kutoka kule 6,000. Tumekuja mpaka 2,500. Lakini tumekwenda tena baada ya maombi yenu mpaka 1,500. Tunaamini uwezo wenu ni mdogo. Na kitaalamu tunasema yule ambaye tunamkuta pale tunampa haki ya kwanza, lakini eneo hili ni la Watanzania wote. Akishindwa au asipolitaka mwingine tutampa. Hiyo fedha itumie, lipa, upate makazi bora, huduma zote za kijamii, barabara, maji, umeme zinakuja hapa na unakuwa katika manispaa. Acheni kudanganywa. Siku watu wamepiga mamilioni hapa, tuwakamata. Kwani wametapeli watu? Sitishii mtu, mimi ni mungwana, mimi ni mcha Mungu, nafuata sheria. Hatuwezi kuonea mtu, lakini najua Mwenyezi Mungu ataniuliza aliponipa uongozi nilifanya nini kutenda haki.
Lumumba utakapokamilika mtapewa taarifa. Tusiwe watu wa kubishana. Mtapewa taarifa mwezi mmoja, lakini andaeni pesa yenu. Andaeni pesa yenu. Lumumba wamepewa mwezi mmoja kuanzia leo, na hao tulishawapa muda mrefu zaidi ya miezi mitatu mpaka sasa hivi mpaka minne. Kwa hiyo muwe na amani. Shamba namba 34, maagizo haya hayahusiki, mnatakiwa muondoke.
Baadhi
Maamuzi mazuri, lakini miezi aliyotuwekea siku ndogo. Hasa kama wengine tunatuona tulivyo, na utaipata wapi siku hiyo mpaka uipate hela ukalipa? Kama miezi mitatu hivi.
Kutuwekea mwezi mmoja bado ni mdogo. Kama mimi kipato changu ni cha chini sana, mimi ni kibarua, ni fundi ujenzi, napataje hela kwa mwezi mmoja? Niliomba tuwekea hata siku 90, yani miezi mitatu.